Utumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Karibu wasalimie kidogo. Karibu. Habari za mchana. Nimewaagiza juzi pale wale maafisa wa TAKUKURU kwamba waombeni mnapoandaa washa, kongamano, kitu gani kitu gani, liwepo na somo la rushwa. Watu wanaoibia serikali hii, walio nje ya serikali hawezi kuiba bila mtumishi wa serikali kushirikiana naye. Uongo kweli? Hivi kuna mtu yuko nje ya serikali anaweza kuiba bila kukoludi na mtumishi wa serikali? Kwa hiyo ina maana sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuelewa rushwa na madhara ya rushwa ili tusishiriki vitendo vya rushwa. Na huyu rais wa sasa ameonyesha kwa vitendo tena kwa spidi katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo nataka kuasa ndugu zanguni, mjihadhari na vitendo vya rushwa. Bahati nzuri mbaya, waziri wenu wa utumishi mie, ukila rushwa waziri wenyewe ndio mimi huyo huyo. Sasa mimi kweli nitamfuga mtu wa wizarani kwangu kwenye mambo ya rushwa? Kwa hiyo nachotaka kusema, sisi ndio kioo cha serikali. Tunatakiwa tuzingatie sheria, kama tunapokea malalamiko ya wenzetu, sisi wenyewe tuwe watu wa mwanzo kuzingatia sheria, taratibu na kanuni.
Tanzania. Muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.